Kitu ambacho kinawakusanya Waislamu wote, mstari ambao wanasimama Waislamu wote bila ya kuangalia madhehebu zao, ni yale mapenzi ya kumpenda Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Yoyote ambaye atakuwa yuko kinyume na mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi huyo atakuwa ni munafiki, kwa sababu kumpenda Mtume ni katika nguzo za imani, ni wajibu. Wayadhharu hubbuhu jaliyan indama nahtafilu bimaulidihi sharif, na mapenzi yake yanadhihiri hasa hasa unapofikia ule wakati wa kutukuza na kuheshimu na kusherehekea yale mazazi yake matukufu. Hapo yanadhihiri mapenzi ya Waislamu wote. Wala bid'ata fi dhalik, hakuna bid'a katika kufanya jambo hilo. Fa inna Allaha ta'ala qad ihtafala bimawalidi anbiyaihi faqala an maulidi sayyidina Isa alayhi salam, wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Hata Mwenyezi Mungu alitukuza zile siku za mazazi ya mitume wake. Katika Suratu Maryam anataja mazazi ya Nabiyullahi Isa alayhi salam, akiyatukuza mazazi haya, kisha akasema katika kauli ya au katika kinywa cha Nabiyullahi Isa, wassalamu alayya yauma wulidtu, yauma wulidtu, siku ndozaliwa, wa yauma amutu wa yauma ub'athu hayya. Hili walilichukua watu wa Makka wakalifanyia kazi katika zile karne tatu bora. Wakawa kila ukifika wakati wa mazazi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wanakwenda pale pahala alipozaliwa wakifanya sherehe na kufurahia na kualika waliokuwa hawajiwezi, wakatoa sadaka na mambo mengine, ndio ihtifal. Ada hii ikaendelea mpaka ikaingia katika nchi ya Misri, ikaingia Iraq katika mji wa Mosul na Iraq nzima, kisha katika biladu al-Maghrib al-Arabi, Tunis, Morocco na nchi zingine. Na sisi tunafanya jambo hili katika nchi zetu hizi za East Africa kote. Kifika wakati huu watu wanasherehekea na kutaja na kuelezea sifa bora na mazazi matukufu ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo fala yultafatu ila man attala sha'aira ad-dini mutadhahirina bimuqawamati al-bid'i al-muhdatha, wale ambao wanasema jambo hili ni jambo la kuzusha. Umeona hapo kwamba ni jambo la enzi na enzi tangu kwenye karne tatu bora. Hawa si watu wa kuangalia wala kuwatazama, kwa sababu jambo hili linatukusanya sote. Na bila shaka hata katika nchi ya Oman wanafanya hili, wanasoma kitabu cha Maulid cha An-Nash'atul Muhammadiyya alichokitunga Abu Muslim al-Bahlani, alimun kabir al-Allama An-Nihrir, alokuwa ameishi Zanzibar akafia Zanzibar. Ana kitabu katika Al-Maulid, na hili si jambo geni. Wangapi katika wanazuoni wakubwa na muhaqiqina na muhadithin, anasema Abdul Hayy al-Kattani al-Imam kwamba ikiwa ingalikuwa maktaba ya Baghdad haikuchomwa moto na wale watu waliotoka Mongolia at-Tatariyin, na kupinduka au kupinduliwa ile dola ya Uhispania, kulikuwa kuna maktabati nyingi sana, maelfu kwa maelfu ya maktaba. Anasema lau zingalikuwa ziko hai zile, tukahesabu majina tu ya walioandika vitabu kuhusiana na mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam peke yake zingejaa volume mbili kubwa.
Jamii almuhaqiqin wameandika kabisa katika mazazi kama hii tunaosoma Barzanji, na wameandika na wao vitabu vyao, mpaka Wazirul Awqaf As-Said Usama Al-Azhari akasema katika kitabu chake alipoelezea historia za wanavyoni wa Kimisri, Jamharatul Masriyin. Na sisi tunatakiwa tuwe na hizi jamhara kukusanya habari za wanazuoni wetu, mchango wao katika dini. Wakifa ndo wamekufa, wamepotea, hawajulikani tena, miongozo hatuna, pakushika hatuna, imebakia tu story moja mbili hapa na kule. Ni jambo ambalo tumelipoteza Waislamu wa huku kwetu na kusudia. Akasema katika kitabu chake Jamharatul Masriyin, akasema mimma yustadraku ala Abdul Hayy al-Kattani Maulid an-Nash'ati al-Muhammadiyya li Abi Muslim al-Bahlani. Hiyo niloitaja hapo ya Abu Muslim al-Bahlani, akasema tunamstadrik, tunaongezea kitu katika kile kitabu alichokiandika huyu bwana cha Al-Mawalid. Kaandika, kataja majina ya wanazuoni na vitabu vyao na kila kitu walioandika katika habari za mazazi ya Mtume. Lakini huyu bwana hakuandika kwamba katika hao wanazuoni wakubwa yupo Abu Muslim al-Bahlani ambaye ameandika kitabu cha An-Nash'a al-Muhammadiyya. Pengine haikumfika habari yake. Mwanachuoni wa wapi? Misri. Usama al-Azhari sasa hivi ni wazirul awqaf, anataja habari ya Abu Muslim al-Bahlani na kitabu chake cha An-Nash'atul Muhammadiyya. Wangapi katika sisi tumekisoma au kukijua wala kukiona? Udhkur haditha as-salihina wa fadlahum fabidhikrihim tatanazzalu ar-rahmatu wadhkur fadailahum tajid barakatihim wa quburahum zurha idha ma matu. Unapotaja habari za watu wema, kwanza tunajifunza katika mambo yao mema na mwenendo wao mwema wa kimaisha, lakini pia Mwenyezi Mungu anateremsha rahma, anateremsha baraka. Lakini sasa imekuwa ni kinyume, stori na habari ni za wasanii, watu maarufu wa mambo tofauti tofauti. Hizi ndio habari zetu kama Waislamu. Lakini habari za watu wakubwa waliobeba ustaarabu na maendeleo ya Kiislamu mpaka tukaishi hivi, tuko wote pamoja, habari hizi huwezi kukuta sana zinazungumzwa au zinaonekana ni habari za kizamani. Sivyo? Tunatakiwa tuyahuishe yale ambayo yalijengwa kwetu. Na ukiangalia wale ambao wanapinga masala haya kwamba ni bid'a na nini, ukitizama sana bahthi yao utakuta imekuja katika jambo la at-turuk. Turuk maanake kuacha, ay talabu al-iqla'i an kulli amalin salihin bid'awa annahu laysa min ad-din, kwamba mtu aache kila jambo lilokuwa jema zuri kwa yale madai ya kusema kwamba hili jambo bwana halipo kwenye dini, bwana limeongezwa hili katika dini. Wa in kana la yunafi din, hata ikiwa lile jambo halipingani na dini chochote. Je, likiwa lina asli kama hili? Hili lina asli. Ndio wakasema maulama, at-tarku wahdahu laisa bihujja. Hakuna kitu kama hicho, hakuna dalili hiyo katika sheria kwamba kuacha peke yake, kuto kufanya mtume au masahaba zake kwamba peke yake ndiyo hoja hiyo. Biittifaqi al-usuliyin, watu wa usulul fiqhi, maulama wote wamewafikiana hivyo, at-tarku wahdahu laysa bihujja, at-tarku laysa bihujjatin fi shar'ina. Anasema mmoja katika hao wanazuoni, at-tarku laysa bihujjatin fi shar'ina, sio sheria katika dini yetu. At-tarku laysa bihujjatin fi shar'ina la yaqtadi man'an wala ijaba faman ibtagha hadaran bitarki nabiyina wa ra'ahu hukman sadiqan wa sawaba faqad dhalla, huyo atakuwa amepotea ikiwa hiyo ndiyo dalili yake peke yake. Faqad dhalla an nahji al-adillati kulliha bal akhta al-hukma as-sahiha wa khaba, itakuwa ile hukumu iliyokuwa sahihi yeye kaikosa, Atarku wahdahu laysa bihujja,